Kwanza niwaambieni, mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane. Hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tuliokuwa nayo mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni. Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa. Unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kwamba CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe wapewe ACT? Hey, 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 hey. Chauma. Hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa.